Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Tunaendelea na kitabu chetu ambacho ni Alwasailu Almufidatu Lilhayati Saida, njia za faida za kutufikisha kwenye maisha mazuri, maisha yaliyokuwa yenye furaha. Na bila shaka tunafika kwenye ukurasa wa 14 katika nukta ambayo shekhe anatupatia sababu nyingine miongoni mwa sababu za kuleta furaha kwa mwanadamu. Akasema al-ihsanu ila al-khalqi bilqawl wal-amal. Ukitaka kuishi maisha mazuri, maisha yaliyokuwa yenye furaha kuanzia hapa duniani mpaka kesho akhera, basi ni jukumu lako wewe mwanadamu kufanyia wema viumbe kwa kauli, kadhalika kwa matendo. Kufanyia wema viumbe kwa kauli na kwa matendo. Ikiwa utaishi hivyo, basi utajikutana umeishi vizuri, utajikutana ulipata maisha yaliyokuwa mazuri. Akasema Sheikh Abdurrahman Saadi rahmatullahi alayhi, wa min al-asbab allati tuzilu al-hamma wal-ghamma wal-qalaq, miongoni mwa sababu ambazo zinazoondoa huzuni kwa mtu, stresi kwa mtu, wasiwasi ndani ya moyo wa mwanadamu, sababu ambazo zinakuja kuondoa hivyo vitu vyote ndani ya kifua chako, al-ihsanu ila al-khalqi, ni kuwatendea wema viumbe, kutendea wema viumbe, bilqauli, kwa maneno, walamal walfi'l, pia na kwa vitendo. Bimaana Sheikh anatuonyesha kwamba vile wema unaweza ukautenda kwa kauli, kadhalika wema unaweza ukautenda kwa kupitia vitendo. Hapa tunaposema kwa kauli, bimaana kuambia watu maneno yaliyokuwa mazuri, kuwanasihi watu kama jinsi Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, ad-dinu nasiha, qalu liman ya Rasulallah, qala lillahi wa lirasulihi wa likitabihi wa lia'immati almuslimina wa ammatihim, rawahu Muslim. Dini ni nasaha. Wakamuuliza Mtume, nasaha kwa nani na nani? Akasema nasaha kwa Allah, bimaana kufuata yale ambayo aliyoamrisha, kuacha aliyokataza. Nasaha kwa Mtume, kufanyia kazi sunna zake. Nasaha kwa kitabu cha Allah, kufuata maamrisho yaliyomo ndani ya Qur'ani na kuacha makatazo. Nasaha kwa viongozi wa Waislamu. Nasaha kwa kila mwanadamu, kila mwanadamu kumnasihi. Hii ni katika al-ihsanu bilqauli. Unapomnasihi ndugu yako unakuwa umemfanyia wema. Ndugu yako umemuona kafanya makosa, mfate, mlinganie, muoneshe ubaya wa lile kosa lililolifanya, mwelekeze katika haki. Hii ni katika kumtendea wema ndugu yako. Walfi'li, pia na kwenye vitendo, aina yoyote ile ya vitendo ambayo unaweza ukafanya kikawa ni kitendo cha wema. Umepita barabarani ukaona pako majiwe ambayo yanaweza yakaumiza watu, ukaondoa yale majiwe, ni wema unakuwa umeufanya katika vitendo vyako. Umepita barabarani ukaona pameikaa uchafu, unaweza ukawachafu watu, wanaweza wakachafuka, ukaondoa ule uchafu. Huyu ni wema unakuwa umetendea, unakuwa umewatendea ndugu zako, unakuwa umewatendea wenzako kwa vitendo. Hapa Sheikh anatuambia kutenda wema, huku kutenda wema kwa viumbe vya aina yoyote ile, iwe ni mwanadamu, iwe ni minyama, vyote ukivitendea wema utaishi maisha yaliyokuwa mazuri. Tazama katika hadithi Mtume alayhi salatu wassalam alipotwambia kwamba kuna mtu ambaye kaingia motoni kwa ajili ya paka, Na kuna mtu ambaye kenda pepuni kwa ajili ya mbwa. Mtu kafuga paka, kaiadhibu, kaitesa hadi kafariki, kawa sababu ya kwenda motoni. Mtu kaona mbwa iko na kiu cha maji, akaenda akachota maji, akaipa maji, ikanywa maji, ikamshukuru, ikawa sababu ya mtu kwenda peponi. Hadha al-ihsan, huyu ni wema ambao umeutendea minyama, unaipata pepo ya Allah kwa ajili ya wema wako ulioutenda. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi maarufu, hadithi mashuhur kwa kila mtu, hadithi ambayo amepokea Imam Muslim ya kutoka kwa Shaddad ibn Aus akisema, thintani hafidhtuhuma an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mambo mawili nimehifadhi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kasema, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, hakika Allah kaandika wema juu ya kila kitu, kila kitu kina haki kutendewa wema. Fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, mtakapoua pendezesheni kuua. Yani hata kama ikibidi kwenda kupigana jihadi, uwa vizuri, so uwe mtu kwa kumwadhibu. Hata ikibidi kumsimamishia mtu hadi sheria ya Allah, basi muue kuliko kuwa kuzuri. Wa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, na mtakapokuwa mko mnachinja, basi fanyeni wema katika kuchinja. Waliyuhidda ahadukum shafratah, na mmoja wenu aweke kisu chake makali, akiweke kisu makali vizuri. Usichinji mnyama kwa kutumia kisu ambacho hakina makali, utakuwa haujautendea wema ule mnyama. Faliyurih dhabihata, mtu alaze mnyama wake vizuri, kisha ndo ajue kuuchinja. Tazama jinsi gani sheria yetu inatufundisha wema hadi na kwenye minyama. Sheria inatufundisha wema hadi na kwenye minyama. Bila shaka wema ni kitu kilichokuwa kikubwa sana, ni kitu ambacho Uislamu umekihamasisha sana. Yani tunasema al-ihsanu mabda'u islamiyun adhim, al-ihsanu mabda'un islamiyun adhim, wema ndilo chimbuko la Uislamu lililokuwa likubwa kabisa. Dini yetu ya Uislamu ni dini ambayo inatuamrisha kufanya wema kwa kila kitu. Akaendelea kusema Sheikh Abdurrahman Saadi, wa anwa'il ma'ruf, na kutenda aina zote za mambo yaliyokuwa mazuri. Wa kulluhu khairun wa ihsan, na yote hayo ni kheri na ni wema uliokuwa ndani yake. Sawa, matendo yaliyokuwa mazuri, kuamrishana mema, kukatazana mabaya. Wabiha, haya mambo yote ya kheri, aina zote tofauti ambazo tunazozisoma, kupitia hayo yadfa'u Allahu 'anil barri wal fajiri alhumuma walghumuma bihasbiha, Allah anaondoa huzuni, stresi kwa mtu mwema na mtu muovu kadri ya wema wake aliyoutenda. Hata kama uko mtu wa madhambi, ukimtendea mtu wema, basi Allah atakulipa ule wema wako ulioutenda, atakulipa ule wema wako ulioutenda. Na ndio maana Allah akasema hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Je, hivi malipo ya wema hayakuwa ni malipo ya wema isipokuwa ni wema? Yani malipo ya wema ni wema. Ukitenda wema utalipwa wema, ukitenda ubaya hauwezi ukalipwa wema. Ukitenda ubaya hauwezi ukalipwa wema. Pia Allah akasema inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, hakika Allah anaamrisha watu wafanye uadilifu na watende wema. Kwa hiyo nasikia kwamba vile Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe kaamrisha watu kufanya mambo yaliyokuwa mazuri. Aya zimejaa nyingi. Allah anasema wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, tendeni wema, hakika Allah anapenda wenye kutenda wema. Kwa hiyo wema ni katika sababu za mtu kuipata furaha hapa duniani. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun, Allah yuko pamoja na wale wenye kumcha na yuko pamoja na wale wanaotenda wema. Aya zimejaa nyingi, zipo nyingi sana kabisa. Pia Allah anasema kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun, kuleni na mnywe pongezi kwa yale mlikuwa mkiyatenda. Inna kadhalika najzi almuhsinin, hakika hivyo ndivyo tunavyowalipa wale waliotenda wema. Kwa hiyo aya zimejaa nyingi sana. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, al-ihsanu min a'la maqamati at-ta'amul ma'a Allahi wa ma'a al-khalq. Wema ni nafasi kubwa sana ya kuamiliana na Allah subhanahu wa ta'ala pamoja kuamiliana na viumbe kupitia wema. Al-ihsanu sifatun hamida, ni sifa iliyokuwa nzuri. Sifatul anbiya wal mursalin, ni sifa ya manabii, ni sifa ya manabii, ni sifa ya mitume. Wa sifatu ibadillahi al-mukhlasin, wa sifatu ibadillahi al-mukhlisin, na ni sifa ya waja wa Allah ambao wanakuwa na ikhlas katika matendo yao. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wema au ihsan katika viumbe ni sababu ya mtu kuondolewa matatizo na ni sababu ya wewe kuipata furaha katika hii dunia, na pia inakuwa ni sababu ya wewe kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea kusema Sheikh, walakin lilmu'mini minha akmalu alhadhi wan-nasib. Tumeona kwamba vile mwaminifu, bimaana mtu mwema na mtu muovu, wote wanaondolewa stresi zao na matatizo yao kutokana na ule wema ambao wanaotenda kwa viumbe. Lakini mwaminifu sasa, mu'min mwaminifu, kutokana na huu wema anaotenda na hayo matendo mazuri anayoyatenda, yeye anakuwa ni mwenye fungo lililokuwa likubwa kabisa, sababu yeye anapata malipo duniani na kadhalika, kesho yaumul qiyama anaipata pepo. Lakini kafiri hatapata malipo hapa hapa duniani, ila kesho mbele ya Allah hana lolote. Ndio maana Sheikh akasema wayatamayazu bi anna ihsanahu sadirun an ikhlasin, na utofauti wa mtu mwema na mtu muovu ni kwa kuwa ule wema unapotendeka kwa yule mu'min unakuwa umetokana na ikhlas, unakuwa umetokana, ameufanya kwa kutaraji malipo kwa Allah. Unakutana mtu anafanya wema lakini hakunuia kupata thawabu, anamsaidiza tu, anipishi tu, anampa khalas. Lakini mtu wa kheri anapofanya jambo lolote, yeye huwa analinuia yemo sadaka, analinuia yemo nia iliyokuwa nzuri, ili apate kufaulu kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wahtisabin lithawabihi, na huku mu'min anapofanya jambo huwa anatafuta thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayuhawwinu Allahu alayhi badhla alma'rufi lima yarjuhu min alkhair, Allah subhanahu wa ta'ala anamrahisishia kwa kutenda yaliyokuwa mema, kwa kutenda yaliyokuwa mazuri, kutokana na yale anayoyatarajia kunako kheri. Wayadfa'u anhu almakariha biikhlasihi wa ihtisabihi, pia Allah anamuondolea matatizo, anamuondolea majanga, anamuondolea shida. Kwa nini? Kupitia ikhlasi yake aliyoifanya wakati wa kutenda wema na kwa kutafuta thawabu kwa Allah wakati anapotenda wema. Na ndio maana Allah akasema la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas, hakuna kheri katika watu wengi ambao wanakana kunongonezana wao kwa wao, wanaikawa wanazungumza maongezi yasiyokuwa na manufaa, maongezi yasiyokuwa na faida. Hakuna kheri yoyote isipokuwa yule ambaye atakayeamrisha kutoa sadaka, atakayeamrisha mambo mema, au yule ambaye atakayepatanisha watu, ambaye atakayefanya sulhu baina ya watu. Haya mambo yote tuliyoyataja yote ni mambo mema. Kullu hadhihi min al-ihsan, haya yote ni katika ule wema ambao tuko tunauzungumzia. Ukiutenda ni sababu ya wewe kupata maisha yaliyokuwa mazuri duniani na kesho akhera. Lakini sasa Allah akasema hivi, waman yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llahi fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Haya yote tuliyoyataja, atakayeyafanya hayo, atakayetoa sadaka, atakayeamrisha mema na kukataza maovu, atakayepatanisha watu, atakayefanya sulhu baina ya watu, ibtighaa mardati llahi, huku akitarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anafanya haya yote kwa kutarajia pepo ya Allah, anafanya haya yote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fasawfa nu'tihi ajran adhima, huyo tutampatia malipo yaliyokuwa makubwa.
Unaona tofauti penye unakuja. Mtu wa kwanza amefanya yale mambo mazuri, mambo ya kheri, ametoa sadaka, ameamrisha mema, amefanya sulhu baina ya watu, lakini yeye hakuwa na nia, hakuwa na ikhlas, hakutarajia malipo kwa Allah. Ni tofauti na yule ambaye atakayefanya haya mambo huku akitarajia kwa Allah malipo, huku akiwa na ikhlasi kwa haya mambo anayoyafanya. Ndio maana maulama wanatwambiaga, wanazuoni wanasema aniyatu tijaratul mu'min, nia ni biashara ya mwaminifu, kwa sababu mwaminifu anaprofite, anatumia matendo yake yote atakayoyatenda kuweka nia ya kheri, kuweka nia nzuri ili apate thawabu. Kila atakachokitenda yeye anaweka nia nzuri ili apate thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah kwenye tafsiri ya hii aya, ukirudi kwenye tafsiri yake yeye akasema hivi: ay la khaira fi kathiri mimma yatanaja bihi nnas wa yatakhatabun, hakuna kheri katika yale mambo mengi ambayo watu wanayazungumza wao kwa wao. Wa idha lam yakun fihi khair, na ikiwa hakuna kheri ndani ya hayo maongezi yao, watu wanazungumza vitu ambavyo havina kheri ndani yake. Fa imma la faidata fihi, ima watu wanazungumza maneno ambayo hayana faida. Kafuduli lkalami almubah, kama vile maneno tu baki, maneno ya kawaida tu ambayo yanaruhusiwa. Tumekaa sehemu tunapiga zetu porojo, tunazungumza tu habari habari, mambo tu ya mjini bila kuzungumza vitu vya haramu wala hatuteti, tunapiga tu historia tu kawaida. Kwa hiyo inawezekana maneno yakawa hivyo ambayo hayana kheri ndani yake. Wa imma sharrun wa madarratun mahdha kalkalami almuharram bijamii anwa'ihi, au kakutana watu wanazungumza maneno ambayo ni ya uovu, maneno yako na madhara, mfano wa maneno ya haramu katika aina zake zote. Watu tumekaa kwenye genge, tunazungumza, tunateta, ni haramu ya maneno ambayo tuko tunazungumza, hakuna kheri yenye ipo ndani yake. Sheikh akasema hao watu wanaokaa wako wanazungumza hivi hawana kheri yoyote. Thumma stathna ta'ala faqala, kisha Allah akabagua akatoa emu akasema illa man amara bisadaqa, isipokuwa yule ambaye atakayeamrisha kutoa sadaka. Min malin, sadaka yaweza kuwa ya mali, au ilmin, sadaka inaweza kuwa ya elimu, au ayi naf'in, au sadaka inaweza ikawa ya manufaa yoyote ile, manufaa yoyote ile. Bal la'allahu yadkhulu fihi liibadat alqasiratu, bali kwenye mambo haya ya sadaka panaingia ndanimo hata ibada pia, ibada ndogo ndogo, katasbih, kama vile kumsabihi Allah, watahmidi, na kumuhimidi Allah, wa nahwihi, na mengineyo. Na haya yamethibiti kwenye hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi sahih ambayo ikapokea Imam Muslim aliposema inna bikulli tasbihatan sadaqa, inna bikulli tasbihatin sadaqa, hakika kwenye kila tasbihi unapata sadaka, kila tasbihi unayoifanya unaandikiwa sadaka. Wa tahmid wa kulli takbiratin sadaqa, na kila takbira unayoifanya unaandikiwa sadaka. Wa kulli tahlilatin sadaqa, na kila unapofanya tahlili la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, unaandikiwa sadaqa. Wa amri bil ma'rufi sadaqa, na kuamrisha mema unaandikiwa sadaqa. Wa nahyi anil munkar sadaqa, kukataza maovu unaandikiwa sadaqa. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na kwenye kiungo cha mmoja wenu pia sadaka. Bimaana nakusudia wale wanandoa wanapokuwa wako kwenye tendo la ndoa wanaandikiwa sadaka. Kwa hiyo hivi vyote shekhe anaonyesha kwamba vile vinaingia katika as-sadaqa, illa man amara bisadaqa. Kisha shekhe akaendelea kusema au ma'rufin, au jambo lizuri, jambo jema. Wa huwa al-ihsanu wat-ta'a, akafasiri neno maarufu kwamba ni wema na mambo ya taa, mambo ya kutii, ambayo kutii sheria ya Allah, kutokwenda kinyume na sheria ya Allah. Wa kullu ma urifa fi shar'i wal aqli husnu, na kila kinachojulikana kwenye sheria na kwenye akili uzuri wacho. Na hiki kitu kwenye sheria kinajulikana kwamba ni kizuri, kinaingia kwenye ihsan. Hiki kitu kwenye akili ya wanadamu kinajulikana kwamba ni kizuri, kinaingia katika ihsan. Ukimfanyia mwanadamu kitu chochote ambacho ni kizuri, hata kama hakijatajwa ndani ya sheria, kikawa ni kizuri, ikawa ni wema ambao umemfanyia mtu, Inaingia katika almaruf. Wa idha utliqa al-amru bil ma'ruf min ghairi an yuqrana bin nahyi 'anil munkar dakhala fihi an-nahyu 'anil munkar. Sheikh anasema hivi, wakati inapotajwa neno al-amru bil ma'ruf, kuamrisha mema, min ghairi an yuqrana bin nahyi 'anil munkar, pasina kuambatanisha na neno la kukataza maovu, yani al-amru bil ma'rufi wan-nahyu 'anil munkar, al-amru bil ma'rufi wan-nahyu 'anil munkar. Hayo maneno yako mawili, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Sasa wakati utakuwa uko unasoma kitabu, kwenye hicho kitabu wakaandika al-amru bil ma'rufi, hawakuongeza neno lingine, dakhala fihi nahyu 'anil munkar, basi kwenye hili neno panaingia hemo pia an-nahyu 'anil munkar. Ukisema tu hivi al-amru bil ma'ruf ukaishia hapo, hili neno linakumba vitu vyote viwili, linakumba kuamrisha mazuri na kukataza mabaya. Ndio maana Sheikh akasema wadhalika lianna tarka almanhiyati min almaruf, kwa sababu kuacha maovu ni katika mema, kuacha maovu ni katika mambo mazuri. Wa aidan la yatimu fi'lu alkhairi illa bitarki sharri, hivyo hivyo kitendo cha kheri hakitimii mpaka uache kitendo kibaya. Ukiacha kitendo kibaya unakuwa umefanya vizuri. Wa amma inda liqtirani, vikiambatanishwa sasa al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, fayufassaru al-ma'rufu bi fi'li al-umur. Neno al-ma'ruf linakuwa na maana ya kuamrisha, linakuwa na maana ya kufanya maamrisho. Wal munkaru bitarki al-manhiz, na neno al-munkar linakuwa na maana ya kuacha makatazo. Kisha Shekha akaendelea kusema au islahin baina nnas, au kufanya sulhu baina ya watu. Akasema wal islahu la yakunu illa baina mutanazi'aini mutakhasimaini, sulhu haipatikani, haiwi isipokuwa baina ya wagombanao wawili. Yaani watu wawili wakigombana ndio tunafanya sulhu. Kama hakuna magomvi hakuna sulhu itakayofanyika. Wanizau walkhisamu wataghadubu yujibu min alshari walfurqa ma la yumkinu hasruhu. Kadhalika kuzozana, kugombana, kuchukiana, hivi vyote vinawajibisha, yujibu min ashari walfurqa, vinawajibisha, vinasababisha watu kuingia katika shari, watu kutengana kwa kiasi ambacho hatuwezi tukavihesabia. Yaani hivi vitu vinatokea sana kwa watu, watu wanagombana, watu wanatengana, watu wanafarikiana, watu wanachukiana, hatuwezi tukahesabia idadi ambayo imekwisha tokea ni kubwa sana. Falidhalika hatha ash-shari'u ala al-islahi baina an-nasi fi ad-dima'i wal-amwal wal-a'rad. Ndio maana sheria ikahimiza sana kufanya sulhu baina ya watu kunako masala ya damu, masala ya uwaji, watu wakigombana mpaka wakafikia kuuana, sulhu ipite kati. Wal amwal, mali za watu, watu wamedhulumiana, sulhu ipite kati. Wal a'rad, pia watu wamevuliana hishma, wamechafuana, sulhu ipite kati. Bal wa fil adyani kama qala, bal hata katika masala ya dini sulhu inahitajika, kama alivyosema Allah, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni nyote kwenye sheria ya Allah na wala msifarikiani. Pia Allah akasema wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, na ikiwa makundi mawili ya waumini watapigana basi mwafanyishe sulhu baina yao. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, ikiwa limoja litafanya ubabe na uovu kuzidi ya lingine bila haki, faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah, basi nyie mjichange, nyie ambao mmekuja kufanya sulhu na lile kundi ambalo linapigwa kidhulma, mjichange muweze kulipiga vita ili kundi lile limefanya ubabe mpaka pale litakaporejea kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh akaendelea kusema wasulhu khairun. Aya nyingine Allah akasema sulhu ni bora, sulhu ni jambo la kheri. Wasa'i fil islahi baina an-nas afdalu min alqaniti bis-salati was-siyami was-sadaqa, ambaye anaharakia kufanya sulhu baina ya watu, kuwapatanisha watu, ni bora kuliko yule ambaye anayesimama visimamo vya usiku, sala za swaumu na kutoa sadaka. Walmuslihu la budda an yusliha Allahu sa'yahu wa amalahu, Na yule mwenye kupatanisha watu ni lazima Allah amsahilishie, Allah amtengenezee mambo yake, kazi zake. Kama anna sa'i fil ifsadi la yuslihu Allahu amala, kama vile vile yule ambaye anaharakia kuzagaza ubaya, kuzagaza uovu, ufisadi, Allah huwa hasuluhishi matendo yake, anayemwachia hivyo hivyo. Wala yatimu lahu maqsuda, na wala maksudio yake huwa hayatimii, malengo yake huwa hayafikii. Na hayo ameyathibitisha Allah aliposema inna Allaha la yuslihu amala almufsidin, hakika Allah haweki matendo ya waovu kwenye usawa, hayasuluhishi, hayaweki vizuri, yanaharibika tu. Fahadhihi alashyau haithama fu'ilat fahiya khair, hivi vitu vyote tulivyovitaja wakati wowote vitakapotendwa basi ni khairi tupu. Kama dalla ala dhalika alistithna, kama jinsi tulivyoona ile istithna ambayo ilikuja kutuonesha kwamba mtu akifanya imo ikhlas malipo yanakuwa ni makubwa zaidi. Walakin kamalu al-ajri wa tamamihi bihasabi niyyati wal ikhlas, ukamilifu wa malipo ya mja na kutimia kwa malipo ya mja inatokana na nia yake na pia inatokana na ikhlas atakayoifanya. Ndio maana Allah akasema waman yaf'al dhalika bitighaa mardati llahi fasawfa nu'tihi ajran adhima, na yule atakayefanya hayo mambo yote tuliyoyataja, kutoa sadaka, kufanya sulhu, kuamrisha mema, ukayafanya lillah, elewa kwamba una malipo makubwa ambayo Allah atakayokupatia. Falihadha yanbaghi lilabdi an yaqsida wajha Allah, kupitia hayo inamfaa mwanadamu kufanya jambo lolote huku akitarajia malipo kwa Allah. Wa yukhlisa al-amala lillahi fi kulli waqtin, inatupaswa au inampasa mwanadamu kila wakati akitaka kufanya matendo yake basi aweke ikhlas, ayafanye kwa ajili ya Allah. Wa fi kulli juz'in min ajza'i alkhair, na kwenye kila kitu miongoni mwa vitu vya khair fanya ikhlas, liyahsula lahu bidhalika alajru alazim, ili huyu mwanadamu apate yale malipo yaliyokuwa makubwa kupitia ikhlas yako. Waliyataawad al-ikhlas fayakunu min almukhlisin, na mtu ajizoeleshe kuwa na ikhlas, mtu azoee kuwa anafanya vitu kwa ajili ya kutaka malipo kwa Allah ili awe miongoni mwa mukhlisin. Waliyatimma lahu al-ajr, na ili kutaka mtu malipo yake yatimie vizuri, sawaan tamma maqsuduhu am la, sawa mtu huyu afikie kwenye malengo au hakufika kwenye malengo. Umefanya jambo, umeweka ikhlasi, lakini Allah hakukuafikisha kufika kwenye malengo yako. Usikatiki tamaa, usivunjiki moyo, elewa kwamba ni makadara ya Allah, lakini una thawabu za nia yako uliyoifanya, ikhlas uliyoiweka. Lianna niyata hasalat, kwa sababu nia yako imeshapatikana. Kisha akasema waqtarin biha ma yumkinu min al-amal, kisha ile nia yako ile uiambatanishe na matendo ambayo utakayoweza kadri uwezavyo. Matendo yote utakayotaka kuyafanya, weka ikhlasu lillah, ili upate thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa mwenye kufaulu. Sheikh akaendelea kusema katika hiki kitabu chetu, fa akhbara ta'ala anna hadhihi al-umura kullaha khairun mimma sadarat minhu, kwamba haya mambo yote Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba haya mambo yote ambayo yaliyotajwa, kutoa sadaka, kuamrisha mazuri, kufanya sulhu baina ya watu, haya yote ni kheri, ni kheri ambayo inakuwa imetoka kwa mwanadamu. Wal khairu yajlibu al khair, kheri inaleta kheri nyingine. Ukifanya kheri panakuja kheri nyingine. Ukitoa sadaka ni jambo la kheri, panakuja kheri nyingine, unapata thawabu. Wayadfa'u sharra, hii kheri inaondoa matatizo. Kuna jambo ambalo lingekusibu, huenda kupitia ile sadaka uliyoitoa Allah anakuondolea matatizo, Allah anakuondolea shida. Wa anna almu'mina almuhtasiba, ama mwaminifu ambaye yeye anatarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yu'tihi Allahu ajran adhima, Allah anamletea malipo yaliyokuwa makubwa sana. Wa min jumlati al-ajri al-azim, na miongoni mwa ujira uliokuwa mkubwa ambayo Allah anampatia mja wake. Mja gani? Mwenye kutenda wema kwa viumbe. Zawalul hammi wal ghammi wal akdar wa nahwiha, ni kuondokewa na huzuni, Kuondokewa na stresi, kuondokewa na shida na vinginevyo, mfano wa hivyo vyote ambavyo tulivyovitaja. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, hii ni sababu ya pili miongoni mwa sababu ambazo zinampelekea mtu kupata furaha ya maisha ya duniani mpaka kesho akhera, ambayo tumesema al-ihsanu ila al-khalqi bilqawli wal-amali, kutenda wema kwa viumbe, uwatendee wema wa kauli, kadhalika uwatendee wema wa matendo. Hilo ni jambo ambalo litakupelekea wewe kuishi maisha yaliyokuwa mazuri. Kwa kweli, na kushaurini mtafute kitabu kimoja ambacho ni kitabu kizuri sana katika mlango huu wa al-ihsanu. Ni kitabu kizuri sana. Kitabu kinaitwa Hadithul Ihsani wa Atharuhu Nafsiyu. Hadithul Ihsani wa Atharuhu Nafsiyu Wiqayatan wa Ilajatan, ambacho kimeandikwa na Falih ibn Muhammad ibn Falih As-Sughayyir. Hicho kitabu ni muhimu sana wallahi, tutafaidika mengi kuhusikana masala ya al-ihsanu ila al-khalqi. Kitabu kinaitwa kwa mara nyingine Hadithul Ihsani wa Atharuhu Nafsiyu Wiqayatan wa Ilajan, kimeandikwa na Ustaz Dr. Falihu ibn Muhammad ibn Falihi As-Sughayyir. Tukisoma hicho kitabu tutafaidika mengi sana kuhusikana na hii nukta ambayo Sheikh ametuhimiza kwayo, ili tuweze kuipata furaha duniani na kesho akhera. Tutakuwa hatuna budi ya kusimamia hapa. Allah akituafikisha katika darsa letu lingine tutakuja kuona sababu nyingine miongoni mwa sababu za kumsababishia mtu apate maisha yaliyokuwa yenye furaha duniani na kesho akhera. Tuomba Allah atujalie tuwe miongoni mwa watu wenye kuwa na furaha ya maisha duniani na kesho akhera.
Hapa
Tunamwomba Allah tupatie elimu yenye manufaa, Allah tupatie mwisho mwema, Allah tuthibitishie kaulu la ilaha illa Allah wakati wa kufa kwetu, Allah tupatie ufahamu uliokuwa wa nguvu kabisa, tufahamu kitabu chake na tuweke katika matendo, na tufahamu sunna za Mtume pia tuziweke katika matendo. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.